Sisi sio watu wa mchezo mchezo bwana. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Leo shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu mtamu, ubuyu unaodai kwamba eti lakini ndugu yetu ameshindwa kusafiri kwenda ughaibuni kwa ajili ya kurekodi na msanii wa Nigeria mkubwa. Inasemekana lakini chanzo cha kushindwa kusafiri eti tiketi ilikuwa imeshakatwa ya ndege, ile anataka kuponyoka tu. Inasemekana kwamba eti akafichiwa passport. Nani aliyeificha? Mshukiwa ni msanii mkubwa. Inasemekana lakini eti Misimo.
Hello?
Q Chillah, mambo vipi?
Oi.
Ndugu yako hapa Makorokocho Soudy Brown, agent wa shirika la wambea duniani Shilawadu.
Sudi, mambo vipi?
Poa, hiyo wapi hiyo Sauzi?
Hamna bwana, niko Tegeta.
Nasikia kama Wanyamwezi wanaongea kwa nyuma hapo.
Nilikuwa naangalia Premier hapa na preview Manchester Flutter.
Aha, sasa mtu mzima si nimesikia kwa Madiba Debe ni South Africa.
Hamna bwana, ilipaswa niwe pale na manager wangu.
Au mtonyo wa tiketi ya ndege ulipelea baba?
Passport yangu imeibiwa, na imeibiwa siku hiyo hiyo ambayo mkurugenzi ndo ananiambia kwamba bwana tunaondoka.
Du.
Design kama kuna mtu ameichomoa kwenye begi, kwa sababu mimi nilimkabidhi passport yangu last time tulivyokwenda kushoot ngoma ya Sungura, alivyorudi to airport passport alikuwa amebaki nayo yeye, kwa hiyo zilikuwa zinakaa kwenye begi lake zote mbili, yangu na yake. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba imepatikana yake, yangu imekosekana.
Chila juzi kati tu hapo umetoka South na sasa hivi unaenda tena. Ulikuwa unaenda kufanya nini au ndo sembe sembe dona sembe?
Mimi nilikuwa nakwenda kufanya collab na mmoja kati ya wasanii kubwa sana kutoka Nigeria.
Chila, ulikuwa unataka kwenda kufanya na msanii gani hiyo collab?
Singependa kumtaja msanii, kwa hiyo mambo yangu yote niliyafanya kimya kimya. Kwa hiyo mpaka inafika usiku saa 3 natafuta passport, mkurugenzi akasema hapana, ngoja nipige simu mbili tatu kwa watu kadhaa nijaribu kuulizia, lakini ukiona majibu ambayo wale watu wanapigiwa kikweli kabisa hayaridhishi kabisa. Mimi mtu mwenye hofu naweza nikamsikia na kumuona. Vijana wenzangu kwa makusudi kabisa wanaamua kunikwamisha kwa makusudi kabisa.
Nani huyo?
Sudi itajulikana, ngoja mkurugenzi arudi. Mimi nimejitahidi kukaa kimya sana, lakini wife akaniambia hapana, hii sawa, hii sio sawa. Niko naye hapa, mtoto mzuri, unaweza kumuuliza. Yaani sio sawa kabisa, ni watu wa karibu sana.
Acha.
Hello.
Shemela.
Mambo.
Hivi Shemela ni nani huyo kafikicha fikicha safari isifanikiwe?
Ni watu tu wa karibu Sudi.
Kuna huku mkigugo mwizi nani?
Ukigugo unajua kisaikolojia, ukimwangalia mtu ambaye amefanya kitendo ambacho si yani sijui niseme yani kwamba hata ukiambiwa mtu huwezi kuamini kwa sababu anajishuku, yani alivyo haiko sawa, yani hayuko normal kabisa.
Ni msanii?
Ndio, na yuko kwenye kampuni.
Nani huyo? MB Dogg?
Pia hatujamtaja mtu, tunamsubiri kiongozi arudi, itajulikana.
Bushoke.
Nani?
Bushoke.
Hapana.
Ah, Shemela. Unajua Shemela wewe sio mtu wa mchezo mchezo ujue. Hem, niambie kidogo.
Itajulikana. Utajua tu Sudi ni nani.
Mimi si rekodi ujue.
Sijui, labda uongee na Abu mwenyewe.
Sasa hii passport ilivyochukuliwa, mimi nina show ambayo tayari iko booked Ufaransa, Paris, ambapo pia naenda kutawadha kama balozi. You can imagine kwamba hawa jamaa nimewaambia, nikitumia picha ya huyu jamaa jinsi alivyokaa, yani hana matumaini tena kama mimi nitapata hii passport. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kabisa Q Chief ana plan 1 2 3 4 5 6 7. Mimi nilihisi tukiwa pamoja kwenye lebo tutaisukuma lebo, mmoja akitoka atawatoa watu wengine, lakini naona chuki na hivi vitu ambavyo vina Sudi, yani hao wamenitibua vibaya sana.
We sio mtu wa mchezo mchezo bwana.
Hatushindi.
You hear?